Waandishi wa habari, tunayo furaha siku ya leo kukutana nanyi katika ukumbi wetu mzuri wa Nefaland Hotel. Ndugu zangu, tumeona ni vema tuje kuzungumza na nyie mambo mbalimbali yanayohusiana na mustakabali wa nchi yetu. Leo hii hapa kwa umoja wetu tumekutana vyama 8 na tumeona ni busara tukazungumza kabla ya kesho kuanza kampeni. Vyama vilivyoshiriki hapa leo ni chama cha TLP, UMD, chama cha Makini, chama cha CCK, chama cha ADA-TADEA, chama cha NRA, chama cha DP na chama cha UDP. Ndugu zangu, UPDP. Ndugu zangu, nimeona ni vema tukafanya mazungumzo ya dhati kwa mustakabali mpana na maslahi mapana ya nchi yetu. Leo hii kuna baadhi ya vyama vingine wameweza kuongea na waandishi wa habari na kuweza kutoa matamko kwamba ni lazima wagombea wao walioenguliwa warejeshwe haraka iwezekanavyo. Mfano mdogo tu, nataka nizungumzie wilaya ya Kinondoni. Kinondoni kwa ujumla wake ina mitaa 106. Sisi vyama vya upinzani katika mitaa 106 tunawagombea kwa ujumla wetu mitaa 61. Na pia tuna wajumbe wa kamati za mtaa kwa wilaya ya Kinondoni wasiopungua 122 ambao sasa sisi kama vyama tumejipanga kikamilifu. Kesho tunaanza kampeni rasmi. Lakini mbaya zaidi, vyama ambavyo vinatoa matamko haya ya kutoa uchochezi ndani ya nchi yetu, wao pia ingawa wanasema wagombea wao warejeshwe ili kampeni ziendelee, cha kushangaza na kama si adaa kwa wananchi, kesho Mheshimiwa rafiki yangu Tundu Antipas Lissu anazindua kampeni Ikungi, Singida. Sasa leo hii mnapoambia Watanzania ya kwamba wagombea wenu warejeshwe, je, hiyo kampeni unayokwenda kuizindua Ikungi unakwenda kumnadi mgombea wa chama gani? Na vile vile mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa sana Aikaeli Mbowe naye atakwenda kuzindua kampeni Tarime. Kwa hiyo bado tunajiuliza maswali ambayo pengine yanaweza akakosa majibu. Wewe Mheshimiwa Mbowe unakwenda Tarime kuzindua kampeni ya wagombea wa chama gani? Kwa sisi tuna imani ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama yetu mpendwa ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa tamko kupitia kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Comrade Emmanuel Nchimbi, akaiomba TAMISEMI ya kwamba wale wagombea wenye makosa madogo madogo tumieni busara muweze kuwarejesha. Sisi hapa miongoni mwetu ni mfano wa vyama ambavyo wagombea wetu walienguliwa kwa makosa madogo madogo, lakini kilio chetu kwa nchi kimesikika na baadhi ya wagombea wengi, sio wilaya ya Kinondoni, ni nchi nzima, wameweza kurejeshwa, na hatimaye kesho sisi tumejipanga kikamilifu, tunakwenda kufanya kampeni maeneo mbalimbali ya nchi. Wale wa wilaya wataenda kupiga kampeni kwenye wilaya zao, na wale viongozi wa kitaifa tutaenda mikoani kwa ajili ya kwenda kuwapigia kampeni wagombea wetu. Hivyo basi lazima tukubaliane kimsingi, Wananchi wetu tusiwachanganye. Uhalisia uliopo ni kwamba sisi viongozi sote wa vyama vyote vyenye usajili kamili tulikutana Dodoma, tulitunga kanuni. Kwa tunaamini vigezo na masharti vilizingatiwa, na ndio maana kuna watu ambao walidhaminiwa na watu ambao walikuwa hawahitajiki. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa kanuni ni direct wanakuwa wameondolewa kwa mujibu wa kanuni, na wale wenye makosa madogo madogo busara imetumika, wamerudi. Isitoshe hata wagombea wa vyama vyetu. Hivyo basi, ombi langu kwa Watanzania, ninaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenda kusikiliza sera za vyama kesho, kuanzia kesho mpaka tarehe 26 mwisho wa kampeni, na hatimaye tarehe 27 wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao watakwenda kuwaongoza takribani kwa miaka 5. Hivi ni busara kubwa ifanyike. Na pia ombi letu sisi kama umoja wetu wa vyama, tunachokiomba Watanzania, muwapuuze viongozi wa aina yoyote au wa chama chochote, bila kujali chama kikubwa wala kidogo, watakaokuja huko mitaani kwenu, vijijini kwenu, katika vitongoji vyenu kwenda kunadi chuki. Amani yetu tulionayo ni amani ambayo tumeihifadhi kwa muda wa miaka mingi, hatimaye mpaka Tanzania imekuwa ina muonekano sawia kwenye ulimwengu mzima kwamba ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo amani tulionayo lazima tuibebe. Hivyo ombi langu na wito kwa wananchi wa Tanzania, ninawaomba sana wasiweze kuwasikiliza viongozi wowote ambao wanakwenda kuhubiri chuki na hatimaye kufanya nchi yetu isiweze kutawalika. Na pia napenda
Naitwa Mwajuma Noti Mirambo, mwenyekiti wa taifa wa chama cha UMD idara ya wanawake, lakini pia ni kiongozi mwakilishi katika wilaya hii ya Kinondoni, na nipo hapa leo kwa ajili ya kuisemea Kinondoni yetu ambayo ndio Kinondoni ambayo imenikuza, imenilea na kunifikisha hapa. Ninafanya shughuli za kisiasa. Kikubwa tunafanya shughuli za kisiasa na za kuabudu na mambo mengine kwa sababu tuna amani, na Kinondoni yetu ni mfano katika masuala ya amani. Tunalumbana kwa hoja, lakini mwisho wa siku tunashindana pia kwa hoja na tunamalizana kwa hoja. Niwasihi ndugu wanahabari na wananchi wenzangu, hususan katika wilaya yetu ya Kinondoni. Mchakato wa uchaguzi una hatua. Tulikuwa kwenye hatua ya kuteua wagombea ndani ya vyama. Tumepata wagombea ndani ya vyama, tumechukua fomu, tumerudisha fomu, tumewekeana mapingamizi. Ndizo siasa zilivyo. Lakini siasa hizi au uchaguzi huu una kanuni. Kuna kanuni ambazo hakuna chama hakijaguswa, hususan katika wilaya hii ya Kinondoni. Vyama vyote tumeguswa kwa makosa mbalimbali za kanuni za uchaguzi. Lakini kuna utaratibu wa kufata yanapotokea hayo makosa, unapoinguliwa au kuwekewa pingamizi. Sisi kama chama cha UMD naamini na vyama vyote hapa tumefuata hizo taratibu, na yale makosa madogo madogo yameweza kufanyiwa kazi, lakini mengine yako kwenye hatua za rufaa na tunaamini yatakwenda vizuri. Lakini pamoja na hayo yote, hata nyumba zetu huwa zina kasoro, lakini bado tuko kwenye ndoa kwa sababu tunaamini ndio maisha. Kuna maisha kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi. Bado sisi ni Watanzania, lakini pia bado sisi ni Wanakinondoni. Kesho tunaingia kwenye hatua ya kampeni. Ombi langu kwenu wanahabari, ambao nyinyi ndio mnatuhabarisha sisi na wenye vyama na wasiokuwa na vyama, hususan kundi ambalo ninaliongoza la wanawake na viongozi wenzangu wa vyama. Tunaenda kwenye kampeni, tukafanye kampeni za kistaarabu, tukalumbane kwa hoja, tusibaguane kwa dini, kwa rangi, kwa vyama na kwa ukanda. Kinondoni yetu iko salama kabla ya uchaguzi, na tunatamani Mimi kama kiongozi mwanamke, ili wanawake wengi wavutiwe kushiriki katika shughuli za siasa, hususan katika kugombea, kuchagua na kuchaguliwa, lazima sisi viongozi tuweke uwanja rafiki, kwa maana kampeni zetu tukishaanza zikishakuwa si kampeni zenye uwanja rafiki, tutawapoteza vijana, tutawapoteza wanawake katika kushiriki kwenye kuchagua na kuchagua katika serikali yako ya mtaa, kijiji na kitongoji ni jambo muhimu, kwa sababu serikali yetu inaanzia huko chini. Ombi langu kwa wananchi, ombi langu kwa wanakinondoni wenzangu, ombi langu kwa vyama vya siasa, hatua tuliofikia sasa si mbaya sana. Yale ambayo tulikuwa tunalalamikia yamefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa. Palipobaki, wakati mwingine pia kiongozi hujiteui, unateuliwa na Mungu. Ukiona kuna sababu basi ujue inawezekana ni heri yako. Na hadithi mimi kama Muislamu zipo ambazo zinatuongoza kwenye hilo. Kama wakati sio sahihi, lazima kinatokea kipingamizi chochote, ima kiwe kwa cha makusudi au kiwe cha bahati mbaya. Niwaombe sana wana Kinondoni wenzangu, kuna maisha baada ya uchaguzi, lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha. Tuna ligi ya uchaguzi Kinondoni. Safari hii tumejiandaa, tuna ligi ambayo inaanza leo ya uchaguzi kapu, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa soka la wanawake, kesho pia tunaanza mechi zetu. Karibuni sana wanahabari, lakini niwatakie wana Kinondoni wenzangu uchaguzi uliokuwa wa salama na amani, kampeni zilizokuwa na salama na amani. Bila salama, bila amani, shughuli zetu za kisiasa, shughuli zetu za kuabudu, shughuli zetu za utafutaji haziwezi kuenda. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Bakari Makame, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Leo mimi naongelea tu masuala ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mimi naongelea sana masuala ya serikali ya mtaa, tena ya wilaya ya Kinondoni. Sitagusa kitaifa kwa sababu siko kwangu. Jamani, juzi tulikuwa na kikao cha kupanga ratiba. Kwenye hicho kikao kuna vyama vingi, vyama vyote vilishiriki. Nina imani katika vyama hivyo ambavyo vinalalamika pia navyo vimeshiriki kwenye kupanga ratiba. Na Mungu amejalia hiyo ratiba imeshapelekwa kwa OCD kwa ajili ya kesho tuanze kampeni. Ninawaasa wale ambao vyama ambavyo labda wao mtaa fulani hawakuweka, mgombea wao ameenguliwa, watuunge mkono wapinzani wenzao, kwa sababu lengo si kuiondoa CCM, sisi tu wapinzani wenzao, wasiwe wabinafsi, waache ubinafsi, wahamasishe watu wao, wapiga kura wao waje kupiga kura kwenye hivi vyama ambavyo vimebaki, kuliko kwenda kuhamasisha machafuko kwenye wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni ni wilaya ambayo ndio wilaya kongwe kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni wilaya ambayo ina amani, ndio wilaya ambayo inatangaza amani. Ukiangalia vyama vingi hapa Tanzania makao makuu yake yako Dar es Salaam, na hapa Kinondoni inaongoza kuwa na hivi vyama makao makuu takribani si chini ya vyama 8 makao makuu yake yako Kinondoni. Kwa hiyo tusije tukavunja amani ya Tanzania ianzie Kinondoni. Mimi nawaasa tu wale ambao wamekosa nafasi kuweka wagombea pale, sisi wengine vyama vyetu vimesimamisha pale wagombea, watuunge mkono, na sisi kwa tulikokosa tutaunga mkono wao, kwa sababu vyama vyote unavyoviona hapa Tanzania, hapa Kinondoni angalau wamepata sehemu moja moja. Ukikosa Kinondoni kawe umepata, ni wilaya hiyo ya Kinondoni. Ukikosa Tandale Anasifu umepata, ni wilaya hiyo hiyo ya Kinondoni. Kwa hiyo watuunge mkono sisi ambavyo vyama vyetu tumekosa pale Kimanasifu, nimeweka Tandale, waje tuunge mkono. Wewe umekosa Umepata Kawe, mimi nimepata kwa tumbo, njoo niunge mkono mimi kwa tumbo. Nina mgombea wangu pale. Kwa hiyo kuliko kuleta machafuko ambayo hayana maana. Ukileta machafuko, mimi nimeoa kwa Hamisi, Costa kaoa kwa Makame. Unanielewa hiyo? Kesho huyu kwa sababu yuko ACT Wazalendo, mimi niko Kafu, tuwe nini tuje kugombana? Hapana. Au mimi niko TLP yuko Bakini tugombane? Hapana. Sisi tunagombea madaraka. Ukikosa nafasi ya kusimamisha yule madaraka, yani kupata madaraka, ungana naye yule ambaye amepata, tuendeleze gurudumu hili la nchi yetu, kwa sababu si lazima wewe uwe. Asalamu alaykum.
Kwa jina naitwa Mary Moses Daudi, katibu wilaya ya Kinondoni. Nizungumzie kwamba kwa wilaya yetu ya Kinondoni katika hii mtaa ambao tumeingia katika kinyang'anyiro cha kuingia katika mchakato wa kugombea serikali ya mtaa. Nizungumzie kwa kifupi kwamba mimi ni mojawapo ambaye nimeingia katika kinyang'anyiro cha serikali ya mtaa, na mimi ni mojawapo ambaye tulikuwa vyama vitano, lakini katika vyama vitano tumeteuliwa vyama viwili tu, UPDP ndio mimi na CCM. Kwa hiyo katika uchaguzi huu utakayeanza kesho tarehe 20 katika kampeni, mimi na chama cha CCM tutaingia katika hizo chaguzi. Ninachosema tu ni kwamba vyama vyote tusitake kwamba wewe umechaguliwa Mtogole, umetaka kwenda tena huku Msokoni, unataka uende Mtogole, uende Chaka, wapi. Ukipata sehemu moja, mwingine naye anapata sehemu nyingine, na mwingine naye anapata sehemu nyingine, kwa sababu vyama viko vingi. Sasa usiseme mimi nimeenguliwa huku Pakacha, uende tena ukaseme nimeenguliwa tena wapi huku. Hapana, demokrasia itumike. Mimi ninachoomba kitu kikubwa sana katika vyote, tunaomba ulinzi wetu polisi wakati wa mchakato huu tutakayeanza wa kampeni, wafuatilie kampeni vyema na watoe ushirikiano wa ulinzi ulio wa amani. Wasisikilize pande zingine ambazo wanasema kwamba hawa huku siwe hivi, na majukwaa yetu yawe na mazungumzo yenye amani, yatoe sera zake. Tusilete matusi, tusilete mabezo, tusilete mambo ambayo hayamo, hayatakiwi. Kitu kikubwa ninachowaasa ni hicho. Ndugu waandishi wa habari, na nyinyi muwe mnatoa habari ambazo ni sahihi, msiwe mnapita mitaani mnakuta sahihi sio hii na iliyokuwa njema ni hii, mkaacha hii njema mkatoa hii, au kwa makusudi mkatafuta kumchafua mgombea wa chama B ingine ambaye ni yuko vizuri, wananchi wanamkubali, lakini kwa makusudi tu. Naombeni mtoe taarifa zilizo sahihi. Asanteni, sina mengi, mafupi ni yangu ni haya.